Hamisa anapelekea kuwafanya au kuwapelekea dada zetu watamani sana kuwa katika mahusiano, lakini si mahusiano ya kawaida. Kila mwanamke sasa hivi ambaye anamfuatilia Hamisa na anapenda kile kitu ambacho Hamisa anakifanya, basi na yeye anatamani kupata mwanaume ambaye at least ataweza kumhudumia na kumjali kama vile ambavyo mwanaume wa Hamisa anamjali na kumhudumia Hamisa Mobetto. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na Hamisa Mobetto anazidi kweli kweli kuwashangaza Watanzania pamoja na mashabiki zake mbalimbali. Kuna video ambayo ameshare moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na sisi wote tulijua kwamba sasa hivi Hamisa yuko Tanzania, lakini kumbe hayuko Tanzania. Hamisa ameenda China, na kuna video mbalimbali ambazo anaonyesha namna ambavyo amefika hotelini alipofikia, maandalizi makubwa kabisa ambayo amepokelewa huko China, lakini pia kuna zawadi mbalimbali ambazo amepewa na mpenzi wake. Hili ni jambo zuri sana, na mahusiano ya Hamisa Mobetto sasa hivi ni kama mpenzi jipya, na ana experience vitu vingi sana ambavyo Hamisa pengine hajawahi kabisa ku experience. Unajua Hamisa kipindi kile ambacho anatoka na msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni mwaka 2018 17 pale Hamisa kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafichwa fichwa sana. Hata msanii Diamond Platnumz hakuwahi kumweka hadharani Hamisa Mobetto, hivyo alikuwa anafichwa sana, lakini this time amepata mwanaume ambaye anampenda, amepata mwanaume ambaye anamjali, na amepata mwanaume ambaye yuko tayari kufanya chochote ili tu kufanya Hamisa aweze kuwa ni mtu mwenye furaha zaidi. Sasa leo hii kuna hii video ambayo Hamisa ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na Snapchat ikimuonesha yuko China, na inaonesha zawadi mbalimbali ambazo amenunuliwa, ni zawadi za gharama kabisa, na hoteli ambayo amefikia inaonekana kabisa hoteli hii kwa kulala siku moja tu sio chini ya milioni 3, milioni 4, milioni 5. Sasa imagine raha zote ambazo Hamisa amepitia mwaka huu, ukianzia zawadi mbalimbali ambazo amepitia, amepatiwa za magari na nini, na hivi tunavyoongea sasa hivi Hamisa yuko China anaenjoy pamoja na huyu mwanaume wake. Hivyo watu wengi wanasema Hamisa itabidi umtunze kweli huyu mwanaume, kwa sababu kuna wanawake wengi wenye tamaa huku Tanzania wangetamani sana siku moja waweze kumuibia Hamisa na wenyewe waweze ku experience kile kitu ambacho Hamisa anapitia na mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa Kelvin, anafahamika kwa jina hilo Instagram, na si Mtanzania, ni mtu wa Ghana hivi au Nigeria, na ni mtu ambaye kila Mtanzania sasa hivi ni kama anaanza kukubali vile vitu ambavyo mpenzi wa Hamisa anavifanya ili tu kumweka Hamisa kuwa mwanamke mwenye furaha zaidi Tanzania. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na uweze kuniambia nawe pia unatamani kuwa na mwanaume ambaye anakuhudumia, anakujali kama vile ambavyo Hamisa anafanyiwa. Na kiukweli kabisa kuna mjadala ambao umeibuka kupitia Instagram. Kuna baadhi ya watu wanasema jamani, mapenzi bila pesa si mapenzi tena. Hilo jambo tukutane hapo chini na utaweza kuniambia kweli unasupport msemo huu unaosema kwamba mapenzi bila pesa sio mapenzi tena, ni utumwa. Hapo chini tukutane na uweze ukashare maoni yako yote kuhusiana na hii kauli ya watu wengi ambao wanasema kweli Hamisa anafanya sisi tuhisi kama hatupendwi na tuhisi kama hatupo katika mahusiano sahihi. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yote kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.